Mnaweza keti. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Naitwa Judy na nimeokoka. Ninamshukuru Mungu kwa umbali huu amenileta, amenifikisha, amenibeba juu ya maji mengi, hajaacha gharika ya kila aina ikanibeba. Praise God. Na ndiposa niko hapa asubuhi ya leo nikisema ni asante kwa Mungu. Praise God. Bwana asifiwe. Na siku ya leo ni mimi niko na mafundisho ya siku ya leo. Bwana asifiwe. Andaa moyo wako, mawazo yako, ukapokee yale Mungu anataka kukwambia siku ya leo. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba kulikuwa na mpanzi akaenda kupanda mbegu. Praise God. Na mbegu zingine zikaanguka kwenye mchanga, zingine kwa barabara, zingine kwa miba. Praise God. Asikuweza kumea. Praise God. Na zingine zikaanguka kwenye mchanga. Bwana asifiwe. Ulionona. Praise God. Na lika multiply. Praise God. Bwana asifiwe. This morning, praise God. Yani remove that weed, yale magugu ambayo yameoccupy nafasi ya Bwana katika moyo wako. Praise God. Hili neno la Bwana likaweze kupata mahali pa kukaa. Praise God. Na likaweze hata kuzaana zaidi na zaidi. Bwana asifiwe. Praise God. Bwana asifiwe. Kwa nini mko na baridi? Praise God. Today ninataka tuongee kuhusu nguvu katika sifa na maabudu. Praise God. Bwana asifiwe. Yaani tuna nguvu iliyoko katika kuabudu huyu Mungu wetu. Praise God. Yaani nguvu iliyo katika kumwimbia ama kumpa sifa. Praise God. Bwana asifiwe. Yaani tunaambiwa ya kwamba tunapomwimbia Bwana ama tunapomwabudu, yaani kuna mambo makubwa yanaweza kutendeka. Praise God. But most of us, we don't know if there is any power in worshiping God. Praise God. Na ndiposa unakuta tunapoingia katika nyumba ya Bwana, tunapoambiwa tuabudu, wengine wako tu zile za hawataki hadi kuabudu. Praise God. Kwa sababu wewe haujui unayemwabudu ni nani. Praise God. Na mtu mwingine wiki akaja akaniambia, we have heard of our God. Tumeambiwa, hata wazazi wetu wametuambia juu ya huyu Mungu. Praise God. Hapa zote tulipoanza kulelewa tukiwa wadogo, yani praise God, tulikuwa tunaambiwa mambo ya huyu Mungu. Praise God. Na akaniuliza ya kwamba umempokea huyu Kristo? Praise God. Watu wengine wamemsikia tu, praise God, lakini hawajampokea. Praise God. Na ungalimpokea huyu Kristo, ungemwabudu bila kuangalia mwenzako. Praise God. Bila kuangalia yule mtu mwingine vile atakavyosema. Praise God. Ungalimtukuza kwa sababu unamjua na umempokea. Bwana asifiwe. Ya kwamba tunaambiwa ya kwamba tunapoenda katika maabudu, tunaambiwa maabudu ni nini? Bwana asifiwe. Kuabudu ni ile kunyenyekea mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Kwa tunapoenda katika ile kuabudu, kuabudu ni kunyenyekea. Praise God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Praise God. Na ile kuabudu ama kumtukuza Mungu ama kumwimbia, mimi siwezi nikakusaidia. Praise God. Kuna mambo mingi ninaweza nikakusaidia. Kwa maombi ninaweza kukusaidia. Praise God. Lakini kuabudu Mungu, hiyo ni kitu personal. Praise God. Bwana asifiwe. Hiyo ni ile personal thing yenye mtu anaweza akaifanya. Praise God. Sasa ukingojea Judy kusaidia kuabudu, wewe utajipanga. Praise God. Ukingojea wachungaji wakusaidia kuabudu Mungu, umepotea. Praise God. Hiyo ni maamuzi na personal, kitu personal ambacho unapaswa kukifanya wewe mwenyewe. Praise God. Unajua unapoingia katika nyumba ya Bwana, nyumba ya Bwana ni ya kuabudu na ya kumtukuza Mungu wetu. Praise God. It is your time. Praise God, ya kumwabudu Mungu wako, kuenda a heart to heart with God. Praise God. Kukuwa na ule ukaribu, umepata a chance ya kuwa na ule ukaribu ama ile kumkaribia Bwana. Praise God. Bwana asifiwe. Praise God.
Bwana asifiwe. Tutaangalia the importance of praising and worshiping God. Praise God. Na maandiko inasema katika kitabu cha John 4:23 to 24 ati wakati umefika na ni wakati ni sasa wamwabudio Bwana wamwabudu kwa haki na kweli. Bwana asifiwe. Tunapo worship God in truth and spirit, what are the benefit? What are the importance? Praise God. Ni nini tutasaidika nacho? Praise God. Na sasa saa zingine tumekosa kumwabudu Mungu kwa haki, kwa kweli, kwa kumaanisha. Praise God. Na tumekosa kuyashuhudia matendo ya Bwana katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Praise God. Hapa tunasimama, tunaambiwa waimbaji wanasimama hapa, wanasema rukieni Bwana. Bwana asifiwe. Tumwabudu Bwana. Hai wapi? Bwana asifiwe. Wengine hadi kuruka inakuwa shida. It is like the weight is down. Praise God. Ni kama kuna uzito kwa moyo. Praise God. Na tunaambiwa ya kwamba Bwana Mungu wetu ni sifa, ni chakula cha Bwana na anakaa kati ya sifa zake. Bwana asifiwe. Lakini bado tuko tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Praise God. Na tutaangalia the importance of praising and worshiping God. Faida ni gani? Manufaa ni gani? Mungu hakutuambia ya kwamba tumwabudu bure ama tumwimbie bure ama tumtukuze bure. Bwana asifiwe. Kuna yale benefit, kuna zile faida ambazo tutakazozipata tunapoabudu Mungu kwa haki na kweli. Bwana asifiwe. Na tunaambiwa ya kwamba nyimbo za Mungu wetu ni dhabihu iliyo hai. Bwana asifiwe. Nyimbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩ muoyo. Bwana asifiwe. Na kama ni igongona rĩ, si inafanya kazi? Si zinafanya kazi katika maisha yetu tunapomwingia kwa kweli na haki. Bwana asifiwe. Bwana, tutaangalia the importance of praising and worshiping God. Praise God. Point number 1. When we praise, when we worship in truth, in spirit, kwa kumaanisha kwa mioyo yetu, tuna welcome the presence of the Lord. Praise God. Tuna ukaribisha ule uwepo wa Bwana. Praise God. Mara mingi mnaweza enda kuimba, mnaweza kwenda kuabudu, lakini hakuna ile uwepo wa Bwana. Praise God. Kwa sababu gani? Hatujajiachilia mbele za Bwana, ama hatumaanishi katika ile kuabudu kwetu ama kumtukuza Bwana. Praise God. Na tunaona mara mingi saa zile tumejitolea mahali hapa, we have seen the presence of God here. Praise God. We have seen God manifesting himself here through worshiping him and praising him here. Praise God. Wakati tumetoa, wakati tumejitolea kwa mioyo yetu, wakati tunamsifu kwa kumaanisha. Bwana asifiwe. Uwepo wa Bwana unazuka, unashuka mahali hapa. Praise God. Bwana asifiwe. Na nguvu za Mungu zinatawala. Praise God. Tunapo sifu Bwana, tunapomwabudu Bwana, kuna ule kukaribisha uwepo wa Bwana. Ninataka to support our point katika kitabu cha Second Chronicles chapter 5, tutasoma 11 and 14. Kitabu cha Mambo ya Nyakati, tutasoma kutoka chapter 5 verse 11.
5:11.
Yes, up to 14.
Mambo ya Nyakati ya Pili mlango wa 10, mlango wa 5. Si ni kweli? Mlango wa 5.
Chapter 5 verse 11 to 14.
Okay.
Second Chronicles.
Mambo ya Nyakati ya Pili aya ya 14, ya 11 hadi 14. Nasema vizuri kwamba Ikawa makuhani walipokwisha kutoka katika patakatifu, kwani makuhani wote walikuwapo walikuwa wamejitakasa, wala hawakuzishika zamu zao. Mstari wa 12. Tena Walawi waimbaji wote pia, yaani Asafu na Hemani na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani safi, wenye matoazi na vinanda na vinubi, wamesimama upande wa mashariki na madhabahu, na pamoja nao makuhani 120 wakipiga panda. 13. Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja wakisikiza sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, wao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wimbo na wingu, naam nyumba ya Bwana. 14. Hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana.
Amen. Praise God. Tunaona ya kwamba hapa tunaambiwa ya kwamba kulikuwa na watu katika nyumba ya Bwana, jinsi tulivyokusanyika mahali hapa Bwana. Praise God. Na wakuwa kuna zile kuimba Bwana wa praise God, wakamwimbia Mungu wao. Praise God. Na uwepo wa Bwana ukashuka kwenye hayo madhabahu. Praise God. Tunaambiwa ya kwamba hakuna kitu kingine kiliendelea kwa sababu utukufu wa Bwana ulizuka, watu wakahudumiwa. Praise God. Watu wakaombewa, wengine wakafunguliwa kwa sababu uwepo wa Bwana ulikuwa mahali pale. Praise God. Tunapoabudu Mungu wetu, tunapomtukuza kwa haki na kweli, kuna ile uwepo wa Bwana unazuka. Praise God. Unakusukia wewe. Praise God. Na unaposhuka uwezi ukabaki kuwa vile. Praise God. Uwepo wa Bwana unaposhuka mahali hapa, hizo uwepo wa Bwana ni nguvu za Bwana. Praise God. Zinafanya kazi. Praise God. Bwana asifiwe. Tunaenda the second point, point number 2. Tunapomwabudu na kumtukuza Bwana, kuna ile kupewa victory. Praise God. Kushindaniwa na Bwana. Praise God. Bwana asifiwe. When we praise, when we worship God, kuna ile kushindaniwa. Kuna wale maadui wanashindwa kupitia maabudu yako. Praise God. Kupitia sifa zako. Praise God. Bwana asifiwe. Let us see the readings in the book of Second Chronicles 20, 15 to 23. Chapter 20, verse 15. Yes.
Nyakati ya Pili mlango wa 20 15 15. Inasema kwamba akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu.
Yes.
16. Kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwea kwa kupandia, sisi nasi nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde mbele ya jangwa la Yerueli. 17. Hamtahitaji kupigana vita, jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Enyi Yuda na Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi.
Na 4. Yehoshafati akainama kichwa kifulifuli, wakaanguka mbele za Bwana Yuda wote wakaao Yerusalemu wakimsujudia Bwana. 9. Na Walawi wa wana wa Kohathi na wa wana wa Korahi wakasimama ili wamsifu Bwana Mungu wa Israeli kwa sauti kuu sana.
20.
20. Wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati kasimama kasema, sikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyodhibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
21.
21. Naye alipokwisha kufanya sauti ya watu, shauri ya watu, akawaweka wale watakao mwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, waliotoka mbele ya jeshi na kusema, shukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. 22.
Mpaka 23.
Nao walipoanza kuimba na kusifu Bwana, akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni, Moabu na wa mlima Seiri, waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa.
Amen. Praise God. Bwana asifiwe. Nimesema tuanzie hapo ili tukajue ya kwamba how can God give us victory through praising him. Praise God. Bwana asifiwe. Na hapa kukakuwa na mfalme alikuwa anaitwa Yehoshafati. Praise God. Akavamiwa na maadui. Bwana asifiwe. Ya kwamba ni kama maadui walikuwa wameshikana. Bwana asifiwe. Sasa nilikuwa ninaangalia nikaona sasa kama sisi nchi yetu ya Kenya kuna zile falme kama Uganda, Tanzania, Ethiopia. Bwana asifiwe. Watuvamie sisi ama watu wataki. Bwana asifiwe. That army itakuwa kubwa kwetu sisi, eti sisi wa Kenya hatuwezi tukajiokoa. Bwana asifiwe. Na sasa hapa Yehoshafati alivamiwa, walitaka kuangamiza wale watu alikuwa anawalinda. Bwana asifiwe. Na Bwana ya kwamba wanasema ya kwamba wakati walijipanga sawasawa kwa kumsifu Bwana na kumwimbia nyimbo nzuri, Bwana asifiwe. Bwana alituma ushambulizi, wale maadui wakashambuliwa. Bwana asifiwe. Na kwa kuwa walikuwa wengi sana, hawangeweza kuwashinda zile vita, wangewavamia, wangewaua. Bwana asifiwe. Lakini Bwana alituma ushambulizi. Bwana asifiwe. Tunapomsifu Bwana, tunapomtukuza Bwana kwa kumaanisha katika mioyo yetu, Bwana asifiwe, kuna vita ambavyo tunaenda kushindaniwa siku ya leo. Wale ambao wamekuinukia, wale ambao wameinukia kazi ya mikono yako, wale ambao wameinuka kinyume na ndoa yako, wale ambao wameinuka kinyume na watoto wako, Bwana asifiwe. Bwana wa mabwana anaenda kuwashambulia, sio kwa nguvu zako wala uweza wako, bali ni kwa nguvu za Bwana. Bwana asifiwe. The other day I was reading the word of the Lord, na Bwana akatuambia ya kwamba kupitia kwa nguvu zake tutaangusha watesi wetu. Bwana asifiwe. Kupitia kwa nguvu za Bwana tunaangusha watesi wetu, tunawakanyanga, that we will triumph over them. Bwana asifiwe. Ya kwamba tutawapitia juu ambao wanaokuinukia siku ya leo. Ninaomba Mungu akaweze kukupigania. Hizi vita vinaweza kuwa vigumu, unaweza kuwa haujiwezi wewe kuzipigana, lakini the moment utaziachilia mbele za Bwana, hatakupigania na atakushindania. Lord, Bwana asifiwe. Tuweke mambo yetu mbele za Bwana, vita vyetu usipigane kwa ile nguvu ambayo uko nayo. Bwana asifiwe. Tunaambia kuna hii wimbo Wengine wanataja magari, wengine wanataja mafarasi, lakini sisi twalitaja jina la Mungu wetu. Nisaidieni. Wengine wanataja magari, wengine wanataja mafarasi, lakini sisi twalitaja jina la Mungu wetu. Bwana asifiwe. Kuna wengine wanatumainia magari zao, kuna wengine wanatumainia mafarasi zao, kuna wengine wanatumainia zile pesa ambazo wako nazo. Bwana asifiwe. Lakini for us, tunapomtumainia Bwana wetu atatupigania vita. Praise God. Wana wa Israeli walimtumainia Bwana na walikuwa wanashinda katika njia zozote zile. Bwana asifiwe. Walikuwa wanashinda hata watu ambao walikuwa na vitu za kupigana vita. Bwana asifiwe. Praise God. Na wote wakawashinda. Bwana asifiwe. Let us trust in our Lord. Praise God. Tumtumainie Bwana nyakati zote na wakati wote, kwa kusifu, kwa kumwimbia, kwa kumaanisha katika mioyo yetu, na hakika tutaona ushindi wa Bwana. Praise God. Bwana asifiwe. The second point, the third point ndio tunapoipeana, tunaambiwa ya kwamba when we praise God, when we worship God in truth and spirit, there is freedom and deliverance. Freedom and deliverance. Kwa kumaanisha kwa katika mioyo yetu ya kwamba kuna ule kuwekwa huru, kuna ile kukombolewa. Na tutasoma katika kitabu cha Acts, Matendo ya Mitume 16:25 to 26. Paulo na Sila walipokuwa gerezani, ni nini ili happen? Kwa sababu tunajua sisi zote what happened.
Yes. Matendo ya Mitume mlango wa 16, 25, 26. 25, 26. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za sifa, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. 26. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata msingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa.
Amen. Praise God. Bwana asifiwe. Yaani tunaambiwa ya kwamba kupitia kwa kumwimbia huyu Mungu wetu, yaani kuna ile deliverance, kuna ile freedom. Bwana asifiwe. Paulo na Sila walikuwa wameshikwa, wakawekwa korokoroni kwa sababu ya kueneza injili ya Bwana. Praise God. Na wakati huu usiku wa manane walipokuwa wakiimba, Bwana asifiwe, ya kwamba at the foundation of that gereza ikatikizika. Bwana asifiwe. When we praise God, when we praise God, kwa kumaanisha kuna ile misingi ya kuzimu inatikizika. Bwana asifiwe. Ni ile madhabahu ambao yametufungia, praise God, yanatikizwa na nguvu za Bwana. Praise God. Paulo na sisi tunaambiwa ya kwamba kwa ukiwa gerezani hakuna ile freedom. Praise God. Hakuna kule kuendelea. Praise God. Kuna ile vifungo zinakatika. Ya wakati mwingine tumefungwa na vifungo vya kuzimu. Praise God. Zile ambazo zinatufanya ya kwamba tusiendelee, tusisonge kwenye hatua ile ingine. Praise God. Tusienende, biashara zetu zisipanuke. Bwana asifiwe. Ya kwamba shetani ametuwekea limit. Bwana asifiwe. Amesema ya kwamba hapa wewe huwezi ukavuka. Praise God. Kwa sababu ukiwa gerezani hadi huwezi ukawekeza. Hauwezi, praise God. Hauwezi ukaendeleza biashara. Bwana asifiwe. Lakini tunaambiwa ya kwamba wakati ule tunapoenda kumsifu huyu Bwana Yesu, Bwana asifiwe, kuna ile minyororo Na ndiposa tunaposimama hapa, our dad anatuambianga sifu kwa kumaanisha. Bwana asifiwe. Ili zile vifungo, hakuna mwenye hana vifungo, wewe you have them. Praise God. Na tunaambiwa ya kwamba tunapomsifu Bwana, ya kwamba kuna ile misingi inatikisika, na ikitikisika unakuwa huru. Bwana asifiwe. Unaweza kupaa, unaweza kuendelea, kwa sababu hakuna viwango tena ambavyo vinakuzuiliwa. Bwana asifiwe. When we praise God, there is freedom and deliverance. Bwana asifiwe. Kuna ile sasa the fourth point. Kuna ile praising God brings liberty. Praise God. Kuna ile kuwekwa huru. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kukuwa huru katika maisha yako, unakuwa huru. Kwa sababu tunaambiwa Paulo na Sila wakati walipokuwa pale gerezani, vifungo, wakati malango ilifunguliwa, waliweza kuwa huru. Bwana asifiwe. Wakaweza kuendeleza maisha yao tena. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wacha tuangalie hiyo Act tena 16:35 to 36.
Mitume mlango wa 10 haya ya
35 to 36, 16, 35 to 36.
10. Is it chapter?
16.
Okay. 35 to 36, right?
Yes.
35. Matendo ya Mitume 16, 35 na 36. Kulipopambauka makadhi, wakawatuma wakubwa wa askari wakisema, waacheni watu wale wakaende zao. Yule mlinzi wa gereza akamwarifu Paulo maneno haya akisema, makadhi wametuma watu ili mfunguliwe. Basi sasa tokeni nje, endeni zenu kwa amani.
Amen. Bwana asifiwe. Kuna ile kuwekwa huru. Bwana asifiwe. Kuna ile yani ukue na ile uhuru wa kufanya mambo zako. Bwana asifiwe. Paulo na Sila walipokuwa gerezani waliweza wakati misingi ilitikisika, praise God. Wakati hiyo vifungo zilikatika, Bwana asifiwe. Waliwekwa huru, Bwana asifiwe. Wakaweza kufunguliwa, malango yakafunguka. Bwana asifiwe. Na siku ya leo wewe Bwana anasema namna hii, unapofunguliwa vifungo zinazo zikikatika, Bwana asifiwe. Yani kuna kule kuendelea, kuna kule kukua huru katika maisha yako. Bwana asifiwe. Kuna kule kufanikiwa katika maisha yako. Bwana asifiwe. Praise God. Bwana asifiwe. Tunaenda the next point. Praising and worshiping God, it has the power to change lives. Bado tutaangalia tu kwa hiyo kitabu cha Acts na tutasoma Acts 16:29.
Okay, Matendo ya Mitume mlango wa 16, 29. Haya 29. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila.
30.
Kisha akawaleta nje akasema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka?
Amen. Praise God.
Amen.
When we worship God, tunapo yani muabudu Bwana, tunapomtukuza Bwana kwa kumaanisha kuna ile kubadilishwa. Praise God. There is transformation. Praise God. The inner person anakuwa transformed. Bwana asifiwe. Ninakumbuka back tukiwa na huku Kimosho, we used to sing and praise God.
Maybe tulikuwa hizo enzi tulikuwa tunaimba kwa kumaanisha, praise God. Na mtu mmoja akakaja church akasema ya kwamba nimekuwa nikisikia mkiimba. Bwana asifiwe. Alisikia akiwa huko nje. Bwana asifiwe. Maabudu zetu na sifa zetu, na akaamua kujileta kwa Bwana. Praise God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So tunapomaanisha, tunapoimba kwa kweli, tunapomwabudu Bwana kwa kweli, ina change a person. Praise God. Tunabadilishwa. Bwana asifiwe. Nia zetu, mawazo yetu, mioyo yetu, tuna ile kubadilishwa. Tunaona wale ambao walikuwa wamezuilia the Paulo na Sila hadi walitetemeka wakija mbele. Bwana asifiwe. Wakasema yapaswa tufanye nini ili sisi tukaokoke. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. That means the praising and worshiping God iko na hiyo nguvu ya kuokoa watu. Bwana asifiwe. So unaona kuna wakati mwingine watu mnaenda nje, watu wanasifu, wengine wanaabudu, praise God, na wengine wanaguswa na yale maabudu. Bwana asifiwe. Wengine sifa zinawaguza. Bwana asifiwe. Wanamwitikia huyu Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Anakaa ndani yao. Praise God. Bwana asifiwe. Na even kwa ile maabudu ya kweli kuna ile kukua, kuna kule kuongezeka. The in spirit, spiritually unaongezeka. Praise God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unakuwa na ule ufunuo zaidi na zaidi wa kumwabudu Bwana na kumtukuza Bwana. Bwana asifiwe. Unapata ile, una enter into deep. Bwana asifiwe, ya kumwabudu Bwana, ya kumtukuza Bwana. Praise God. Juu kuna ule ukuaji unaendelea ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe. Kama kuna kule kukua, kuna kule kuongezeka in inner person, huwezi ukakuja tuambiwe it is time to worship God na bado wewe uko hapo unaangalia yule mwingine, unaangalia nywele, unaangalia madhabahu, unaangalia huku juu. Wewe sasa uko tu, wewe uko tu hapo. Bwana asifiwe. Kama ukimaanisha, ukienter into deep, deep with your God, utaweza kumwabudu, utaweza kujua jinsi za kumwabudu. Bwana asifiwe. Utakuwa unakuja mbele za Bwana kwa kutetemeka. Bwana asifiwe. Utakuwa una shida ukifanya hivi, ukifanya tu hivi, wewe uko tu hapo. Praise God. Wacha tukamaanishe kwa kumwabudu huyu Mungu wetu, kwa kumtukuza Bwana Yesu. Praise God. Wakati waimbaji wetu wanakuja mahali hapa, wanapotuambia rukieni Bwana, rukia Bwana juu unamjua na umempokea. Bwana asifiwe. Ili Bwana akaweze kukuonekania, ili Bwana Yesu akaweze kukufungulisha maisha yako. Bwana asifiwe. Praise God. Bwana asifiwe. Praise God. Bwana asifiwe kanisa. Ninasema namna hii, tunapoingia katika nyumba ya Bwana, tunapoambiwa tuenende mbele za Bwana, wacha tukaweze kumuimbia Bwana kwa kumaanisha. Bwana asifiwe. Kwa sababu umemjua Mungu wako na umempokea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Umwabudu bila kujua yule aliye karibu yako atasema namna gani. Bwana asifiwe. Because you know your God na vile anaweza akafanya. Bwana asifiwe. Usijali ama ukauliza ya kwamba huyu ako hapa nyuma yangu atasema nini ninapopiga magoti na kumwabudu huyu Mungu wangu. Wacha aseme. You know your relationship with your God. Praise God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. The last point. Praising and worshiping, it has that power to chase demons. Praise God. Mapepo yanatoweka kwa kumsifu na kumwabudu Bwana. Praise God. Tunaona wakati in the book of Samuel, wacha tusisome hiyo. Daudi, Sauli alikuwa anapatwa na hizo maroho mabaya, na wakati Daudi alikuja kumwimbia na kumpigia gita, Bwana asifiwe, hayo mapepo yalikuwa yanatoweka. Bwana asifiwe. That means tukimwabudu, that when the presence of the Lord dwells in us, Bwana asifiwe, hakuna pepo, kwa sababu pepo haiwezi kakaa mahali kuna uwepo wa Bwana. Praise God.
Potea. Bwana asifiwe. It is our time tukaweze kumjua Mungu wetu, tukamwabudu kwa haki na kweli. Yaani tutaokolewa, tutakombolewa, vifungo zitakatika, tutaondolewa kila viwango ambazo shetani ametuwekea. Praise God. Let us, tunapoingia kuna ile furaha katika nyumba ya Bwana. Praise God. Na wakati tunapofunguliwa, wakati ambapo tunawekwa huru, tutatoka na furaha katika nyumba ya Bwana. Praise God. Many people, watu wengi wameingia katika madhabahu ya Bwana, and we have been told several times that here, hapa ni madhabahu ambayo yameitanishwa na jina la Bwana, na mahali pako na jina la Bwana, nguvu za Mungu ziko mahali pale. Praise God. Bwana asifiwe. Na wewe umeingia kwenye ile lango asubuhi, umetoka jinsi ulivyokuja. Bwana asifiwe. Wina gathina. Kama umekuja na ukatoka jinsi ulivyo, uko na problem. Na kwa sababu gani? Haujakam kuseek your God. Na kama ungemtafuta kwa kweli na haki, ungalimpata mahali hapa. Bwana asifiwe. Praise God. Bwana asifiwe. Tunapoenda, tunaposifu, tunapomwabudu Mungu wetu, na kwa sababu tunamjua na tuko na imani na Mungu wetu na nitwitikitie Ngai witũ. Praise God. Tunamwamini, tunamjua, anaweza akafanya hili, anaweza akafanya hile. Bwana asifiwe. Bwana, basi tutamwabudu kwa haki na kweli na tutafanikiwa, tutaongezeka, tutamultiply kwa sababu hakutakuwa na viwango, tutakuwa huru, tutapiganiwa vita na Bwana Yesu. Praise God. Vita vyetu vyote vile ambavyo unapigana viwe vya sirini, Bwana Yesu atakupigania. Praise God. That he will fight for you. Praise God. Haijalishi ni watu wangapi wamekuinukia, haijalishi ni ufalme mgani umekuinukia. Bwana asifiwe. When you know your God, he will fight for you. Praise God. Bwana asifiwe. Wewe bora tu utumainie huyu Mungu, umtumainie kwa moyo wako wote. Bwana asifiwe. Utumainie Mungu wako, usitumainie pesa zako, usitumainie magari yako, usitumainie familia yako, umtumainie huyu Mungu wetu na hatakupigania vita. We have seen many times katika maandiko, katika neno la Bwana, wana wa Israeli walipiganiwa na Bwana. Hakuna yeyote aliyeinuka kinyume na wana wa Israeli kwa sababu walimjua Mungu wao. Praise God. It is our high time to know our God. Tujue ni nini Mungu wetu anapenda, ni nini kile apendi. Bwana asifiwe. Kile ambacho apendi kiweke kando, kile anachokipenda mpe. Bwana asifiwe. Na utaona milango ikifunguka. Unapomuita anakuitika kwa wepesi. Bwana asifiwe. Kwa haraka. Bwana asifiwe. Praise God. Andaa moyo wako, mawazo yako, jua ya kwamba siku ya Sunday, a Sabbath, it is the day of the Lord. It is a day of meeting with your God. Na utammeet wapi? Utakutana na yeye ukitembea. Praise God. You will meet with your God through worshiping Him, through praising Him, and even prayer. Praise God. Pray. Bwana asifiwe. Hapo ndipo utakapopatana na Mungu wako. Bwana asifiwe. Wacha tukajiweke. Let us align ourselves with the will of the Lord. Bwana asifiwe. Na ninajua ya kwamba tutabarikiwa. Bwana asifiwe. Ya kwamba the people, nina, when I read the word of the Lord, kuna mahali nilisoma ya kwamba tutakapotii Mungu wetu, ya kwamba watu watakuwa na hofu na sisi kwa sababu tumeitanishwa na jina la Bwana. Praise God. Imagine watu wakiwa na hofu na wewe kwa sababu umeitanishwa na jina la Bwana. Praise God. Yaani wewe sasa kama ukae kama Mungu. Bwana asifiwe. Mtu yule anakaa kama Mungu ni yeye anaitanishwa na jina la Bwana. Mtu ambaye anatii sheria na amri za Bwana ni yeye anaitanishwa na Mungu. Bwana asifiwe. Na Mungu atasababisha watu wakuwe na hofu. Hakuna mwenye ataweza kutaka kukuattack kwa sababu anajua wewe Mungu wako anaweza akafanya mambo. Hata siku ya leo Bwana anafanya vitu. Bwana asifiwe. Mungu anafanya mambo. Bwana asifiwe.
Katika kitabu cha Habakuku alikuwa anasema ya kwamba yale mambo alikuwa anayafanya zamani atayafanya yadhihirike kwetu sisi, ili jina la Bwana likaweze kutukuzwa. Bwana asifiwe. Yale vile alikuwa anaponya watu wengi, vile alikuwa anafufua watu wengi. Bwana asifiwe. Hata wa leo nguvu za Mungu hazijaisha, ziko pamoja na sisi, na ya kwamba atatufufua. Praise God. Ata heal our country, ata heal our children. Praise God. Hata mchanga na maji yetu ambayo tunayakunywa hata yaponya. Bwana asifiwe, kwa sababu nguvu za Mungu zinafanya kazi. What I would pray today that let every soul, kila mtu na kila moyo wa mwanadamu ukamtumainia Bwana ambaye ni msaada wetu wa karibu in times of difficulties. Praise God. Wakati tunapitia magumu, kwa sababu tunaishi katika ulimwengu uko na magumu. Bwana asifiwe. Ya kwamba Mungu wetu ataweza kutupigania, ya kwamba Mungu wetu ataweza kutusaidia. Bwana asifiwe. Atatubeba juu ya gharika, hata tukasongwa na hizo magharika. Bwana asifiwe. Na atatutetea na kutupigania. Na mbarikiwe.
Haleluya. Pigia Bwana makofi mazuri, shangwe na vigelegele. Wapi shangwe na vigelegele jamani? Amen. Hallelujah. Sema that is powerful. Sema that is powerful. Pande hii hawasemi. Sema that is powerful. Eh? Hallelujah. Kumbe pande hii hawasemi. Sema that is powerful. Number one, number two. Hallelujah. Sema that is powerful, everybody. Amen. Worship. The importance, the power. Hallelujah. The power in worshiping, in praising the Lord. Hallelujah. Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka. Bwana asifiwe. Mwimbaji alisema waliomba, lakini Biblia inatuambia waliomba. Inatuambia walifanya nini? Waliimba, walisifu. Haleluya. Amen. Na wakati walisifu, maandiko yanatuambia milango ya gereza ikafanya nini? Ikafunguka. Bwana asifiwe. Wakati mwingine kuna milango imefungana katika maisha yako, haihitaji kuwekelewa mikono. Hebu salimia mwenzako, mwambie kuna kitu unapitia, haihitaji kuwekelewa mikono. Unahitaji tu kujiachilia katika sifa na kuabudu. Haleluya. Usifu kwa roho na kweli, uabudu kwa roho na kweli. Lakini wakati tunasifu, Titus naye hii kiatu kumbe aliona afai. Asifiwe. Na huyu mama naye aliona tu ashuke nywele ya shule ya watoto wa shule. Sasa nywele ya watoto wa shule inakuhusu nini wakati wa kusifu? Bwana asifiwe. Wakati wa kuabudu nywele ya watoto wa shule inakuhusu nini? Bwana asifiwe. Kuabudu kwa roho na Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Yaani wakati wa kuabudu na kusifu, salimia mwenzako mwambie unafaa kujiachilia. Hiyo uzito ambaye uko naye sahau. Hata kama uko na kilo 100, sahau kilo yako 100. Bwana asifiwe. Sahau kilo yako 100, ujiachilie na umsifu kwa roho na kweli.
Haleluya. Amen. Vitu vingine vidogo kidogo tunapitia. Wacha nikwambie. Vitu vingine tunapitia ni vidogo vidogo sana. Hebu salimia mwenzako mwambie ni vidogo vidogo. Haleluya. Mwimbaji huyu yupi alisema haya hatazuiliwa na vitu vidogo vidogo? Eh? Ati? William Nerima. Ah, kuna Mkenya. Eh? Vitu vidogo vidogo. Vitu vidogo vidogo.
Short Baba.
Anaitwa nani?
Short Baba.
Eh?
Short Baba.
Ati?
Moja Short Baba.
Mshoti Baba? Hapana. Haleluya. Eh? Kajina kananipotea.
Bahati.
Lakini ni rafiki wa Bahati na ni rafiki wa Guardian Angel. Eh?
Tasid.
Ati? Mr. Seed, Mr. Mbegu. Mr. Mbegu. Haleluya. Bwana asifiwe. Hata zuiliwa na vitu vidogo vidogo. Na wewe unazuiliwa na vitu vidogo vidogo. Kukosa rent ni vitu vidogo vidogo. Bwana asifiwe. Ukijifungia tu kwa hiyo nyumba na usifu na uabudu ukimaanisha rent inakuja. Hata wewe usiseme amen. Kwa sababu hutaki kusifu. Kwa sababu hutaki kuabudu. Haleluya. Amen. So tumeambiwa kuabudu ni hali ya kujiachilia, kunyenyekea mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Na tukaambiwa importance ya kuabudu na kusifu. Haleluya. Kuna njia za kuabudu na kusifu. Praise the Lord. Kuna njia za kuabudu na Amen. Kuna kuimba, worship ama praise. Kuna kutii, hiyo ni njia ya kuabudu. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu ambao wanakuja tu kanisa kukuja, lakini kutii Mungu, hiyo kwao ni X. Kwa waaminifu kwa Mungu, hiyo kwao ni X. Haleluya. Amen. Kutii pia ni njia ya kuabudu. Amen. Kusacrifice ni njia ya kuabudu. Haleluya. Tujiachilie mbele za Bwana. Simama kwa miguu yako. Wangapi wataabudu kwa kumaanisha, kwa roho na kweli siku ya leo? Haya, hakuna? Ni Mama Shiro peke yake. Wangapi wataabudu kwa roho na kweli siku ya leo? Inua mikono yako jamani, na ufunge macho yako. Unajua sababu ambayo tunawaambianga mfunge macho yenu ni kwa sababu hii kazi ya kuona viatu yenye mtu amevaa, kuona nywele yenye mtu ameshuka, kuona nguo yenye mtu amevaa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuona nywele ya mwingine haijapakwa mafuta. Kama ungekuwa umefunga macho hiyo yote ungeona. Bwana asifiwe. Inua tu mikono yako na ufunge macho yako. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Sema mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke Bwana, uongezeke Yahweh. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Imba mimi. Imba mimi.
Inua mikono yako juu vizuri, fungua tu kinywa chako mbele za Bwana, mwambie umekubali wewe kupungua, yeye aongezeke. Umekubali wewe kudidimia, yeye aongezeke. Fungua kinywa chako mbele za Bwana. In the mighty name of Jesus. Father, we thank you. Father, we worship you. Father, we give you honor. We give you all the glory. We give you all the praises. We give you all the adoration. You are worthy to be worshipped. You are worthy to be glorified. Asante Jehova kwa kuwa unaweza. Asante Jehova kwa kuwa unastahili. Pokea sifa, pokea utukufu, maana wewe ndiwe kimbilio, maana wewe ndiwe tumaini, maana wewe ndiwe Mungu unayetenda, Mungu unayeinua, maana wewe ndiwe Mungu unayerejesha. Bwana mabwana, twakuinamia Baba siku ya leo, twakusujudia Jehova Jire, twanyenyekea miguuni pako Bwana mabwana. Tumetambua na tumejua siri Bwana majeshi, ya kwamba siri ni kukuabudu kwa roho na kweli, kukuishia kwa roho na kweli. Leo tumekuja mbele zako Bwana mabwana, tunakuishia Bwana majeshi, tunaweka mizigo yetu yote chini, hata mavazi yetu ya dhamana, hata mapambo yetu ya dhamana tunaziweka chini, tunaziangusha ili Jehova tukaweze kukuabudu katika jina la Yesu. Tawala Bwana mabwana, tamalaki Jehova, tenda mema Baba mbinguni, kwa kuwa unaweza, kwa kuwa unatenda, katika jina la Yesu Kristo. Ujidhihirishe Bwana mabwana, jidhihirishe katika maisha yetu, jidhihirishe katika kazi ya mikono yetu Bwana mabwana, jidhihirishe katika familia zetu, jidhihirishe katika afya zetu Bwana mabwana. Jiachilie, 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 endelea kunena na Bwana, endelea kunena na Bwana. Endelea kujiachilia mbele za Bwana, endelea kujiachilia mbele za Bwana. Mwambie Bwana, niko mbele zako Bwana majeshi, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana unatubu kwa sababu umekuwa ukimwabudu tu kwa ajili watu wanaabudu, lakini kuanzia leo utaanza kumwabudu kwa roho na kweli, katika jina la Yesu. Endelea kujiachilia, endelea kujiachilia, endelea kujiachilia mbele za Bwana katika jina la Yesu. Oh my God, I thank you, my God, I worship you. My God, I give you honor, my God, I give you the glory. My God, I give you the praises, I give you the adoration. I worship you, Lord. I worship you, my Father. I worship you, my